Mheshimiwa mgombea, Tume ya Uchaguzi imepokea barua inayothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia NCCR Mageuzi. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kukupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais, fomu UR namba 3A yenye seti tatu ambazo tutakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni maelezo binafsi ya mgombea. Sehemu ya pili ni uthibitisho wa sifa za mgombea. Sehemu ya tatu ni uthibitisho wa wadhamini wa mgombea na sehemu ya nne ni matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa pia na nyaraka zifuatazo. Nyaraka ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Fomu ya pili ni fomu ya hati ya kiapo ya mgombea wa kiti cha rais, fomu KR namba 5A. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu cha pili C cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo anatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo yaliyotoa katika fomu hiyo. Fomu ya tatu ni fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025, fomu namba TMU 01, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza kanuni za maadili ya mwaka 2025. Fomu ya nne ni fomu ya tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 02, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya pili B ya kanuni ya maadili ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nipo tayari kukabidhi mkoba wenye fomu za uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, karibu sana. Kura haki yako, amani wajibu wako.
Kwa jina naitwa Laila Rajab Hamisi, natokea NCCR Mageuzi, ni mgombea urais kupitia chama changu cha NCCR Mageuzi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku hii ya leo azimu. Nimekuja hapa, nimeshakabidhiwa fomu zangu za uteuzi za ugombea urais wa Zanzibar. Ndugu zanguni, endapo tume itaniteua kugombea nafasi hii ya urais wa Zanzibar na wananchi wakanipigia kura ya ndio na kuwa rais wao wa Zanzibar, basi sera zangu ni tatu. Zipo nyingi, lakini kwa ufupi tutahadisia tatu. Ya kwanza tutakuwa na sera za kistaarabu bila vurugu yoyote katika nchi yetu. Pili ni ajira kwa vijana. Kwa kuwa hili tatizo ni gumu, ni zito sana, vijana wetu wote wengi wanahangaika, wako vichochoroni, hawana ajira. Kwa hivyo mimi wananchi wakinichagua na tume ikaniteua, jambo la kwanza tutahakikisha vijana wetu wote tumewatafutia ajira wenye vyeti maalum na mbinu mbalimbali. Pili ni maadili. Kwa vile maadili yetu ya Mzanzibari yameporomoka, kwa hivyo endapo tume itanichagua na wananchi wakanipa kura zao kuwa mgombea wao wa urais, basi jambo la maadili tutalirejesha kama enzi za mababu na mababu zetu. Na tatu, tutaenda kwenye afya. Kwa vile sera ya chama changu ni utu, na katika utu wa binadamu ni uzima, ni jambo la lazima. Kwa hivyo japo mahospitali yapo mengi, lakini hamna huduma, hakuna wafanyakazi. Endapo sisi tutaingia madarakani na tume itanichagua, tutahakikisha tumechukua vijana wetu tumewapeleka nje kuwapa elimu na mafunzo. Watakaporejea wakawa madaktari mabingwa, tutawaeneza mahospitali yote Unguja na Pemba kuwapa hizi ajira, na kila hospitali itakuwa na madaktari bingwa wake, kila maradhi na madaktari bingwa wake, sio daktari mmoja huyo kwa maradhi yote. Hilo linawezekana na tutalifanyia kazi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mengi zaidi tutaonana kwenye kampeni zangu.